Wakala wa Kenneth Semakula amempa mteja wake maamuzi ya kuchagua timu atakayotaka yeye mwenyewe kuamua wapi aende kati ya Simba pamoja na Azam FC. Wakala huyo ambaye alikuwa na mazungumzo na Azam FC wiki chache zilizopita na kwa sasa yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Simba. Kilaka huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumikia katika timu ya taifa ya Uganda na ni nahodha wa klabu ya Sport Club Villa. Anamudu kucheza vyema nafasi ya kiungo mkabaji, pia anaweza katika nafasi ya ulinzi. Hizi ndizo nafasi ambazo anaziweza. Bana, leo tupo na Kenneth Semakula ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba wanajaribu kumuinda, na pia kwa upande wa pili klabu ya Azam FC wanamhitaji aweze kuwatumikia. Bana, huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wanakipiga huko nchini Uganda katika ligi yao. Anafahamika kama Kenneth Semakula ambaye alizaliwa Novemba 14 mwaka 2002 hadi hivi sasa na umri wa miaka 21, na hii ni kwa taarifa kutoka Transfer Market katika soko la mauzo la dunia ambapo umri wake ni umri wa miaka 21. Ni raia wa Uganda, anacheza kama mlinzi. Bana, huyu mchezaji bana hajapita katika vilabu vingi, na ni kwamba ukweli ni kwamba hajawahi kutoka nje ya Uganda, na endapo kama atachaguliwa atapata nafasi ya kuweza kusaini Simba au Azam, basi itakuwa ni virahisi kwa yeye kwa mara yake ya kwanza kutoka nje ya nchi kwa swala la kisoka, simaanishi matembezi ya kawaida, kwa issue za kisoka, yani kucheza nje ya nchi. Basi alianzia katika klabu ya Busoga United, baadaye alichukuliwa na Bidco Bulls FC ile 2020. Alafu then alijiunga na klabu anayetumikia kwa sasa ambao ni SCV Kampala huko Agosti 4, 2021 ndio klabu alipojiunga hapo ile klabu hiyo ya SCV Villa ya huko nchini Kampala. Kama nilivyokujuza, meneja wake ambaye anafahamika kama Sepuya Inc Agency, huyu ndio agent anayemsimamia, alipata ofa kutoka sehemu mbili, kutoka Azam pamoja na Simba. Wote hao walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu. Kwanza kabla ya yote, mkataba wake unatamatika Mei 30, yani Mei 30 unatamatika. Tutakapoenda tu Juni 1 tayari mkataba wake utakuwa umetamatika na atakuwa ni mchezaji huru kujiunga na timu yoyote ile. Kwa hivyo klabu ya Simba na Azam FC wamejaribu kutuma ofa na kuweza kuzungumza. Hapo siku zilizopita aliweza kuzungumza na manager wa klabu ya Azam na kila kitu kikawa fresh, lakini Simba wameamua kuingilia dili hilo kwa kuweza kuongea na meneja wake ambaye ni Sepuya Inc Agency kuweza kumhitaji mchezaji huyu. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona kwamba Simba ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kumchukua kwa sababu wamejaribu kutuma ofa kubwa ambayo inamzidi Azam. Kwa hivyo mchezaji huyu ni mali ya Simba, tumsubirie Kennedy Semakula kutua ndani ya Simba Sport Club.